Mtazamaji, habari ya wakati huu popote pale ulipo. Mimi naitwa Joel Mbumi. Karibu katika kipindi cha Mlimani Asubuhi sehemu ya pili ya JAHARA, ambapo hapa tunaangazia mada mbalimbali tunazokuwa tumeziandaa katika kipindi hiki cha Mlimani Asubuhi. Na siku ya leo hapa asubuhi nimetembelewa na wageni kutoka Mental Health Tanzania. Ninaye pale Bosco Bosco, lakini pia ninaye Sara Silayo. Karibuni sana.
Asante, nashukuru.
Vipi hali?
Hali iko salama, njema kabisa.
Njema kabisa. Huko mtokako?
Mungu anasaidia.
Salama kabisa.
Naam. Sara, wewe unatokea wapi?
Mimi ni mwanafunzi wa UDSM, nasoma chuo kikuu cha pale UDSM, lakini pia ni ambassador wa taasisi hii ya Mental Health Tanzania. Yeah. Kwa hiyo mimi nahusika kuiwakilisha Mental Health Tanzania.
Sawa. Kwako Bosco Bosco, wewe pale Mental Health Tanzania ni nani?
Naam, pale ni mratibu wa huduma za afya ya akili, lakini pia ni secretary, yeah, general secretary wa shirika.
Mliona kitu gani kwa Sara mpaka mkamchukua awe balozi wenu katika masuala ya akili, afya ya akili?
Amewiwa, ni binti ambao amewiwa, na ukiangalia watu ambao wamewiwa kwenye swala la afya ya akili Tanzania ni wachache sana. Kwa hiyo amekuwa na msukumo ambao umemfanya au umetusukuma na sisi pia kuweza kuona kwamba anapaswa na anafaa zaidi awe balozi wetu. Ndio, ni kwa sababu ya mapenzi yake juu ya afya ya akili alionayo.
Kwa nini unapenda kujihusisha na masuala ya afya ya akili?
Mimi napenda kujihusisha na masuala ya afya ya akili kwa sababu ukiangalia sisi binadamu, kitu kikubwa kinachotuongoza ni akili zetu. Hata maendeleo ya nchi yetu, kila kitu kinafanywa na kuongoza na akili zetu. Kwa hiyo akili zetu zisipokuwa sawa, mambo yote hayatakuwa sawa. Kwa hiyo mimi nikaona ni vizuri nihimize watu na kuambia kwamba afya ya akili ni muhimu sana. Na najali na naelewa jinsi gani afya ya akili ni muhimu. Watu wengi wanakuwa wanakufa kwa sababu ya depressions, nini, huu ni ukosefu wa kuzilinda afya zao za akili.
Sawa mtazamaji, hiyo nilikuwa tunasalimiana, lakini kwa siku ya leo kwenye mada hapa mezani tunazungumzia chanzo na athari za magonjwa ya akili. Na siku ya leo tutakuwa naye hapa Sara Silayo ambaye ni balozi katika hii taasisi ya Mental Health Tanzania pamoja na Bosco Bosco. Bosco, tuanze kuiangazia hii taasisi Mental Health Tanzania yenyewe ni taasisi ya nini na inajihusisha na kitu gani?
Naam, ndio. Kwanza unapozungumzia Mental Health Tanzania, unazungumzia taasisi isiyokuwa ya kiserikali ambayo inajihusisha na utoaji wa huduma zote zinazohusiana na afya ya akili. Kuna huduma za aina mbalimbali ambazo ziko kwenye afya ya akili. Tunazungumzia utoaji wa elimu dhidi ya magonjwa au dhidi ya afya ya akili katika kulinda, katika pia kuimarisha afya ya akili kwa watu. Lakini pia tunazungumzia swala la utoaji wa matibabu kwa wale watu ambao tayari wamepitia changamoto za afya za akili, lakini pia na changamoto za kisaikolojia na wale ambao wana magonjwa ya akili kwa ujumla. Kwa hiyo tunatoa pia matibabu. Na ukiacha hivyo pia tunajihusisha, kwa sababu umeuliza taasisi, ndio tunajihusisha na usaidizi, saikolojia saidizi kwa jamii.
Ni taasisi kwa ujumla.
Tunaenda kwenye jamii kuwaelezea au kutatua changamoto za afya ya akili au za akili ambao wanakuwa nazo na za kisaikolojia. Kwa mfano, ikitokea ajali ndani ya jamii, sisi tunakuwa tunajihusisha nayo moja kwa moja, kwa sababu kitu cha kwanza kuathirika kama jinsi alivyosema Sala ni akili. Kwa kujali akili zao pale sisi tunatia mguu wetu na tunatoa usaidizi wa kisaikolojia. Lakini pia tunafanya utafiti na kufanya maendeleo kwenye swala la utafiti. Tunafanya tafiti mbalimbali ambazo zinajihusisha na swala la afya ya akili au masuala yote ambayo yanahusiana na afya ya akili, utafiti na uandishi pia wa vitabu juu ya afya ya akili. Ndio.
Ni magonjwa gani ya akili ambayo yanaathiri sana ubongo wa binadamu?
Magonjwa ya akili yanayoathiri sana ubongo wa binadamu.
Au haya magonjwa ya akili yamegawanyika katika makundi gani?
Magonjwa ya akili yamegawanyika katika makundi tofauti tofauti na inategemea kwamba unazungumzia upande upi. Sawa.
Na swali lako la awali nimeulizwa kwamba ni magonjwa yapi ya akili ambayo yanaathiri ubongo zaidi.
Yanaathiri zaidi ubongo wa binadamu.
Sasa ukija kuangalia ubongo ndio umebeba akili.
Ndio umebeba akili.
Kwa hiyo ni magonjwa yapi pengine labda yanaweza kuathiri akili?
Okay.
Sasa inakuwa ni tunaizungumzia kwa namna, lakini kwa kuangazia vitu vichache au magonjwa machache. So kila aina ya ugonjwa, sawa, unakuwa na athari kwenye akili, lakini pia unapelekea athari kwenye ubongo. Sawa. Sasa kuna magonjwa mengine ambayo moja kwa moja yanakuwa athari zake zinaonekana papo kwa papo, mengine athari hazionekani papo kwa papo. Kwa mfano, ugonjwa wa schizophrenia. Schizophrenia ni ugonjwa ambao mtu anakuwa hana uelewa zaidi juu ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye jamii. Ina maana hana ufahamu wa yeye kitu ambacho kinaendelea.
Ndio.
Kwa hiyo ni rahisi zaidi kuweza kuathiri ubongo, kwa sababu ubongo unaweza kuathiriwa pale labda mtu amejipiga, amejidhuru kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia kuna ugonjwa ambao unakuwa unasema, kwa mfano sonona. Sala amezungumzia depression. Sonona inawaondoa watu kwenye ufahamu wa kawaida. Na mtu anapokuwa na sonona kwa muda mrefu, ubongo wake huathirika pia. So umeuliza athari za magonjwa ya akili kwenye ubongo.
Ndio. Mm.
Ubongo wake unaathirika pia. Lakini kuna magonjwa ya akili mengine ambayo yanakuwa yanahusianishwa na utumiaji wa madawa ya kulevya au utumiaji wa vinywaji vikali, ambavyo hivyo vinywaji vinaweza kupelekea na hayo madawa yanaweza kupelekea ubongo ukapungua ukubwa. Unaona? Kwa hiyo inakuwa na madhara tofauti tofauti. Lakini unapokuja sasa kwenye magonjwa yapi ambao zaidi akili inakuwa inasumbuka, ni kila aina ya ugonjwa, lakini pia ni kila aina ya changamoto ambazo zote zinajihusisha na swala la akili. Kwa mfano, hata masomo peke yake yanapelekea ubongo kusumbuka au akili kusumbuka.
Mm. Mm.
Yeah, kwa kama mtu ambaye anakabiliwa na msongo wa mawazo ambao unatokana na kusoma, tayari kunampelekea mtu kuweza kuathirika kwenye akili yake.
Sawa. Sara, wewe unasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Umeshawahi kushuhudia moja ya marafiki zako au watu ambao unawafahamu shuleni wanapata huu ugonjwa wa akili?
Kweli nimeshawahi kushuhudia lakini sio chuo.
Mm.
Kipindi ninasoma advance, kuna mtu alikuja shule lakini alikuja kwa combination ambayo alikuwa hataki. Kwa hiyo yeye combination aliyokuwa anaitaka akasema atakuja kubadilisha, lakini vigezo vyake havikukidhi yani matakwa ya kuweza kuingia hiyo combination. Kwa hiyo yeye alipata, yani alikuwa anasoma lakini anasoma kitu ambacho kwa akili yake kama ilikuwa imevurugika. Kwa akawa anafanya mambo ambayo yani hayaeleweki, mara haingii darasani, mara analala lala ovyo, yani unajua kabisa huyu hayupo sawa. Kwa hiyo yani kitendo kile kilimfanya aathirike. Unaweza ukaona ni kitu kidogo lakini ni kikubwa na kilimfanya aathirike kiakili.
Sababu nyinginezo ambazo zinaweza zikapelekea mtu kupata ugonjwa wa akili ni zipi?
Sababu nyinginezo, hizi sababu tunazigawa kimakundi. Zinaweza zikawa geographical, social, biological au environmental. Kwa mfano ya
Environmental hapo kimazingira, biological,
kiafya,
Kibiolojia,
kibiolojia,
kibiolojia ya
social, kijiografia ambayo inaingia kwenye mazingira, nakuja social kijamii.
geographical, socially kwenye mazingira, alafu socially kijamii sasa. Ehe.
mfano kijamii, mtu anaweza labda akafanyiwa labda unyanyasaji, hapo unakuwa umemwathiri kiakili.
Eh.
Au pia mtu anaweza akaondokewa na mtu wake wa karibu. Mtu akiondokewa na mtu wake wa karibu, labda alikuwa na mapenzi naye sana, matokeo yake yanamuathiri sana kiakili. Pia mazingira ya mtu anayoishi, labda mazingira mfano kama umaskini, mtu anapata yani anakuwa na shida ya umaskini. Mtu akiwa maskini pia akiwa na uchu ule wa kutafuta maendeleo, anakuwa pia anaathirika kisaikolojia.
Mhm. Ah, kweli.
Kwa kuongezea, kwa sababu balozi wetu amezungumza
Eh,
General.
moja kwa moja na kumwelewesha mtazamaji.
moja kwa moja ndio. Mm.
Amezungumza vizuri sana kwamba magonjwa yanagawiwa katika sababu, tunaweza kuziweka kwenye makundi kuweza kumrahisishia mtazamaji kuweza kuzijua.
Mm.
Kibiolojia mimi niongee kibiolojia, lakini pia nizungumzie kijenetikia kwenye kurithi.
Ndio. Mm.
Sawa.
Ndio.
Biolojia, watu wengi ambao unakuta wanatumia dawa za hospitali au ambao wanaumwa magonjwa ya muda mrefu au wale ambao wanauguza Wagonjwa mahospitali wako kwenye hatari pia ya kupata magonjwa ya akili, kwa sababu yanakuwa yanahusanisha kwamba mtu aliugua kwenye muda mrefu anatumia dawa, zile dawa kwa namna moja ama nyingine zinaweza kumpelekea huyu mtu kuweza kuathirika kisaikolojia au kiakili.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini pia kwenye kurithi, kuna watu ambao tumerithi vinasaba ambavyo vinahusianishwa moja kwa moja na magonjwa ya akili.
Mm.
Lakini kuna kila mtu anarithi vinasaba ambavyo vinakuwa ndani yake vinaathiri au vina aina ya magonjwa ya akili ambayo yanakuja kutegemea mazingira ambayo Sara ameyataja kuenda kuamsha ile hali.
Mm.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo mazingira, jamii, biolojia, urithi vyote vinaweza kuchangia mtu kupata magonjwa ya akili, lakini pia swala la uchumi ambalo linatokana na mazingira au jamii, hayo vyote.
Mm.
Lakini pia kuna sababu binafsi.
Mm.
Sara amezungumzia mwanafunzi, ametolea mfano mwanafunzi ambaye alikuwa anatamani kusoma kitu fulani, lakini akaenda kusoma kitu tofauti.
Mm.
Ile ni binafsi wake mwenyewe. Lakini pia kuwa na matarajio ya kitu fulani, alafu yale matarajio pengine hujayafikia, ile ni sababu zako binafsi zinaweza kukupelekea wewe kupata pia magonjwa ya akili. Lakini pia miili yetu sisi wenyewe ambao tunaiona.
Mm.
Unaweza kuniangalia hapa au kukuangalia Bwana Joel, alafu nikasema mbona wewe ni mweupe alafu mimi ni mweusi? Kwa ile mimi jinsi nilivyoumbwa mweusi au nilivyozaliwa mweusi tayari inaniletea shida kiakili. Au unakuta mwingine, mbona huyu mnene, mbona mimi mwembamba? Kwa ile wembamba ulionao unakuletea athari kiakili, au unene ulionao unakuletea athari kiakili. Mbona mimi mfupi, mbona mimi ni masikio yangu hajakaa kama masikio ya msanii fulani, mbona mimi nywele zangu haziko kama nywele fulani.
Ndio. Mm. Au kwa nini fulani anaishi maisha fulani, mimi siyaishi hayo maisha?
Ndiyo. Kwa hiyo yote inakusababishia mtu kuwa na matatizo ya akili. Ndiyo.
Aha. Na umezungumzia Sara pia aligusia kuhusiana na yule rafiki yake ambaye ameenda kusoma kombi nyingine akapangiwa kombi nyingine.
Ndiyo. Ndiyo.
Tukirudi kwa wazazi, endapo mtoto anataka kusomea kitu kingine alafu wazazi wakamlazimisha kufanya kitu kingine, naweza ikamwathiri vipi mtoto kisaikolojia?
Inawaathiri wote wawili, sio mtoto peke yake, kwa sababu tunazungumzia, wazungu wanaita conflict of interest, kwamba ugomvi ambao unatokana na kitu ambacho mtu anakihitaji mwenyewe na mwingine ambao anakihitaji.
Wote wawili. Mhm. Inakuweje hapo? Mm. Mm.
Kwa pale huyu mwanafunzi amelazimishwa, sawa.
Mm.
Kwanza amelazimishwa kwenda kusoma masomo ambayo yeye hatarajii kuyasoma. Kitu cha kwanza inamsababishia msongo wa mawazo.
Mm.
Lakini pia huo msongo wa mawazo unaweza kuzalisha magonjwa ya kimwili, sawa, ambao haya magonjwa ya kimwili kikawaida ukienda kuyapima hospitali hutaona kwamba huyu mtu anaumwa, lakini atakuwa anajihisi maumivu.
Mm. Mm.
Tunaita magonjwa ambayo ni ya kisaikolojia ambao kwa kitaaluma tunaita somatoform diseases au psychosomatic diseases.
Mm.
Mtu anakuwa nayo, kwa mfano anakuwa anaumwa miguu kwa sababu ya kutokupenda kwenda shule, kwenda kusoma ile kozi. Kwa hiyo miguu kunyanyua ile aende kwenye ile shule tayari anaumwa na hawezi kutoka nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ameumwa, lakini imetokana na kulazimishwa kwenda shuleni, kwenda kusoma kozi ambayo haitaki.
Mm.
Au mtu mwingine anakuwa anatetemeka, hawezi kuandika. Ukimwangalia tu, amezungumzia level ya advance.
Mm.
Ukimwangalia labda huyu mtu wakati yuko form 1 mpaka form 4 hajawahi kukutana na hiyo hali, lakini amelazimishwa kwenda kusoma ile kombe ambayo amekutana nayo kwenye kidato cha sita, anaanza kutetemeka mikono, hawezi kushika kalamu.
Mm.
Wakati huo huo mwili wote unakuwa unatokwa na jasho kwa kiasi kikubwa.
Mm.
Akikaa kwenye mtihani anazimia, anaanguka.
Mm.
Yanatokea matokeo ambayo mpaka unasema mbona mtu kama vile amelogwa. Kwa ni hajalogwa, lakini tunakuja kuangalia amelazimishwa kwenda kusoma kitu ambacho yeye hakuwahi kufikiria. Lakini ukimwambia hapo kwamba leo kasome kile kitu unachokihitaji yeye, utaona baadhi ya mabadiliko yanaanza kutokea. Sawa. Lakini pia hawa watu wanaweza kuugua magonjwa mengine yanakuja kuonekana, kwa mfano kupoteza motivation, tunaita kwamba kulose interest, kupoteza shauku juu ya kitu fulani.
Mm. Au shauku. Mm. Mm.
Kwa mfano alikuwa na shauku labda ya kupenda kucheza, atapoteza shauku ya kucheza. Lakini anaweza kupata hata magonjwa mengine, kwa mfano akapata magonjwa ya kula. Kuna wengi hawajui kama kuna watu ambao wana ugonjwa wa kula ambao ni wa kisaikolojia, eating disorder.
Mhm.
Hawajui. Lakini sasa watu wengine wanaweza kuwa na magonjwa hayo.
Akapata magonjwa ya kubadilika kwa usingizi labda au ratiba zake za kulala. Kwa hiyo kunakuwa kuna athari nyingi nyingi ambazo mtu ni kumlazimisha tu masomo peke yake. Je, ukimlazimisha vitu vingine tofauti na masomo?
Inakuwa hatari zaidi.
Ndio.
Sara, imeshawahi kukutokea? Unafika sehemu kuna kitu kinakusumbua akili, unashindwa mpaka kula au kufanya mambo yako mengine.
Labda ukienda, unaweza ukaenda pia sehemu, umeenda, hauna mtu labda wa kuongea naye, unafeel mpweke, unaweza pia ukalose hata appetite ya kula.
Yeah.
Sababu mbalimbali zimetajwa kwa mujibu wa tafiti zilizofanywa mwaka 2021. Wanasema sababu ambazo zinasababisha matatizo ya afya ya akili katika jiji la Dar es Salaam. Dar es Salaam pia imetajwa kuwa ni kinara, watu wengi ni waathirika wa magonjwa ya akili na changamoto za kisaikolojia.
Kinara. Ndio. Ya akili na changamoto za kisaikolojia.
Lakini miongoni mwa sababu ambazo zimetajwa kuchangia magonjwa ya afya ya akili kwa hapa mkoa wa Dar es Salaam, ambao ndio kitovu kikuu sasa, ni msongo wa mawazo, ugumu wa maisha, matamanio ya kuwa na maisha bora.
Mazuri.
Huko vyuoni wadada wengi, wakaka wengi pia wanatamani sana maisha mazuri. Hali ipoje?
Ni kweli kabisa. Yaani sasa wasichana wamekuwa wanatamani maisha ambayo hawana, wanatamani maisha ya wenzao. Kwa hiyo kile kitendo cha kutamani maisha ya wenzao, wanaishia kufanya vitu ambavyo vinawaharibia maisha yao, wanafeli masomo, ukoko kufeli masomo au wanapata mimba ambazo hazijatarajiwa. Na ukishapata mimba ambayo hujaitarajia, lazima kiakili utakuwa umeaffectika. Kwa wanafunzi wengi wa chuo sana, wengi wengi, wanakuwa wanatamani vitu ambavyo sio jasho lao, vitu ambavyo yani sio uwezo wao, yani hawataki kujitolea jasho vitu, wanataka vitu wapate kwa urahisi.
Bwana Bosco, tafiti zinasemaje?
Naam.
Waathirika wakubwa ni kina nani?
Waathirika wakubwa ni vijana ambao wanaishi kwenye miji mikubwa. Hapa tunazungumzia miji ambao utafutaji unachukua nafasi kubwa sana. Lakini pia tunazungumzia vijana na zaidi ni vijana wa kiume kwa sababu ndo watafutaji, lakini pia ndo wana matamanio makubwa. Vijana wa kike wanaingia, lakini sasa wao utafutaji wao ni wa namna tofauti, lakini pia huwa ndani yake kuna kuridhika kwa sababu ya mazingira ambao wanakutana nayo. Lakini pia tunazungumza watu wanaokuwa nao nyuma, kwa mfano wazazi mara nyingi huwa wanawasupport. Lakini ukija kuangalia vijana wa kike zaidi walioko vijijini ndio unakuta wanaathiriwa na tatizo la magonjwa ya akili au changamoto za kisaikolojia. Kuna utofauti. Vijana walioko mjini wa kiume wengi ndo wanapitia changamoto hizo, lakini unapoenda vijijini wa kiume wengi hawapitii changamoto hizo, wanapitia wa kike.
Kwa nini inakuweje hapo?
Kwa sababu mfumo wa maisha wa vijana wa kike walioko vijijini ni tofauti. Kwa mfano kule unakuta kwa kiasi kikubwa jamii haimpatii uthamani yule mwanamke. Kwa hiyo kupitia changamoto za afya ya akili ni kubwa, lakini pia unyanyapaa na unyanyasaji kule ni mkubwa zaidi. Unapokuja mjini kidogo watu wanauelewa. Kwa hiyo vijana wa kiume ambao unakuta ndo wengi wako mjini ndo ambao wanakabiliwa na changamoto hizo. Na wanazungumza vyanzo vya changamoto hizo, mojawapo ni sababu za kiuchumi. Kiuchumi na sababu binafsi. Hizo kiuchumi na sababu binafsi ndo zimechukua nafasi kubwa sana kuliko zote zile. Kwa sababu uchumi, wengi hawana ajira na wanahitaji ujira, lakini wengine wanapoteza kazi, sawa. Hiyo inasababisha wao kuweza kupata tatizo la akili, lakini pia kupitia changamoto za kisaikolojia.
Ndio.
Unapokuja kwenye sababu binafsi, wengi wanahitaji kuishi maisha mazuri kama Sala alivyozungumza, amezungumza wadada wa chuo, lakini sasa sisi ngoja turudi mtaani ambao tunakutana nao sasa, wale ambao wamemaliza pia vyuo.
Mtaani sasa. Wamemaliza vyuo ndio.
Ndio wamemaliza vyuo, lakini pia hawako kwenye mfumo wa kusoma. Wanahitaji kuwa na maisha mazuri, wanahitaji kuishi maisha ambao pengine wazazi wao hawakuwa nayo, wanahitaji kusaidia jamii ambayo inawazunguka, lakini wanapojaribu kupambana wanakutana na milango ambayo imefungwa kidogo, wanakutana na changamoto. Hizo changamoto wanaweza kuwa wana mbinu mbadala, lakini wasizifikiri hizo mbinu kwa sababu tayari ubongo wao umeshakutana na kiza. Wanahitaji kuweza kufunguliwa, na hicho kiza tayari unakuta ni changamoto ya kisaikolojia, na mwisho wa siku wanaishia kupata magonjwa bila kupata msaada. Ndio.
Sawa. Sara, wewe kama balozi kwenye hii taasisi ya Mental Health Tanzania, kazi yako kubwa wewe huwa unafanya nini?
Kazi yangu mimi kubwa ni kuhakikisha kuwa kuhakikisha kwamba watu wanakuwa aware na mental health Tanzania, kwamba watu wanaelewa kuna taasisi ya Mental Health Tanzania ipo na inasaidia jamii endapo watu watapitia changamoto zozote zile zinazohusiana na afya ya akili. Kwa mimi kazi yangu ni kusambaza taarifa, kusambaza pia elimu pale inapowezekana kuhusiana na mental health.
Taarifa na elimu unazisambaza vipi?
Taarifa na elimu naweza nikasambaza pia kwa kutumia akaunti yangu ya Instagram na akaunti zangu nyingine za mitandao. Pia elimu naweza kutoa kwa kwenda tu, huwa tunatembeleaga shule, tukipata bahati tunaweza tukaenda shule, tukifika kule tunatoa elimu zinazohusiana na afya ya akili.
Aha, nimekuwa nikikuona kwenye mitandao yake ya kijamii, mnafanya hizo shughuli za kutembelea shule. Vipi mnapoenda kutembelea huko mashuleni, hali ipoje kwa huko wanafunzi?
Tunapokwenda kutembelea huko shuleni, wanafunzi wanafurahi sana tukifika kule, kwa sababu wanafunzi wengi wanakuwa kama ni kitu kigeni kwao. Yaani unakuta hawana hizo, hawajui kuhusiana na mental health. Kwa hiyo wanafurahi sana tukifika pale na wanapata motisha na wanakuwa wanafurahi sana.
Mpaka sasa mmetembelea mikoa mingapi au mmeanza kwa Dar es Salaam?
Tokea mimi nimekuwa ambassador, kwa sababu hao wanakuwa wakifanya kwa muda mrefu, lakini tokea mimi nimekuwa ambassador tumeenda tu Kibaha Girls, lakini bado tunaendelea kwenda.
Ndio. Vipi Kibaha Girls pale, umesema girls.
Ya Kibaha Girls.
Changamoto hii haipo? Haujapata taarifa zozote au kesi yoyote kuhusiana na?
Pale hatukupata kesi yoyote.
Aha, kwako Bosco, mpaka sasa mmezunguka mikoa mingapi ya Tanzania?
Ndio. Tanzania tuko mikoa mitatu ambao ofisi zipo moja kwa moja kijiografia, lakini tunafanya kazi Tanzania nzima kwa sababu huko pia tuna wawakilishi wetu wa afya ya akili.
Ndio.
Sasa unapozungumzia swala la kutembelea shule, kwa Tanzania pekee tumetembelea shule nyingi sana, shule zaidi ya 35 kwa Tanzania.
Ndio.
Tukizungumzia mikoa tofauti tofauti, kwa mfano tumetembelea shule zilizoko mkoa wa Tanga, Dar es Salaam hapa tumekuwa tukitembelea shule mbalimbali, shule zilizoko mkoa wa Dodoma, shule zilizopo mkoa wa Mwanza, tumeenda Bukoba, lakini pia hata nje ya nchi tumeenda Uganda kwenye baadhi ya shule tumefanya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unapozungumzia kwenye mfumo wa shule tumegusa nyingi. Na umemuuliza Sala anatumia njia zipi kutoa elimu na kuongeza uelewa.
Elimu.
Hapa tulipo tuko kwenye kituo cha TV, yuko anatoa uelewa tayari.
Ndio.
Kwa kuna njia nyingi ambazo tunazitumia katika kutoa elimu, lakini pia na kuwaongezea watu uelewa. Na watu wengi wamekuwa wakinufaika, na sasa hivi tunajitahidi zaidi na tunaomba ushirikiano pengine kwa watu wengine na taasisi pia tuweze kuingia nazo bia, au watu waweze kutuchangia au kutusupport kwa namna moja ama nyingine, tuweze kutoa elimu zaidi mashuleni, kwa sababu uhitaji wa huduma za afya ya akili shuleni upo mkubwa, na kule ukienda hizi shule za serikali watoto wengi wanahangaika, lakini pia wanakuwa na ile fikra za unyanyapaa ndani yao wakikutana na watu tayari ambao wanapitia changamoto na wenye magonjwa ya akili. Kwa hiyo ndo lengo letu kubwa kwamba kwenda kuongeza uelewa, lakini pia kupunguza athari ambazo zinaweza kujitokeza na athari zinaweza kujitokeza kwa sababu ya mtu kupata magonjwa ya akili.
Kwa kujazia hapo, pia hawa wamejitahidi, wameanzisha pia clubs.
Wazungumzia
Naomba uongelee hilo swala.
Yeah, yes. Ndio tumeanzisha clubs, tuna clubs mashuleni. Sasa hivi tuna shule zaidi, clubs ziko mikoa zaidi ya 5, lakini tuna shule zaidi ya 10 zenye clubs. Kwa hapa Dar es Salaam tunazo shule 2 ambazo zina club, lakini pia kwa Mwanza tunazo shule nyingi, Dodoma tunazo shule, Kigoma tunazo shule, Tabora tunazo shule. Na kwenye utoaji wa elimu shuleni nilisahau kutaja Tabora. Tumekuwa pia tukitoa shule, tukitoa elimu kule. Kwa hizi klabu ni mahususi au maalum kwa ajili ya kuongeza uelewa kwa wanafunzi ambao wanahusiana na afya ya akili, lakini na wao wenyewe kuwajengea uwezo wa wao kuwasaidia pia watu ambao wanakutana na changamoto za kisaikolojia au akili wanapokuwa wako shuleni.
Sawa. Mtazamaji, bado unaendelea kuitazama Mlimani TV na bado tupo hapa katika kipindi Cha Mlimani Asubuhi, na sasa ni wasaa wa JAHARA, na tuko hapa na mada yetu inasema chanzo na athari za magonjwa ya akili. Niko na Sara Silayo, balozi wa Mental Health Tanzania, lakini pia nipo na Bosco Bosco, yeye ni mtaalamu wa masuala ya afya kutoka afya ya akili kutoka pale Mental Health Tanzania.
Mtaalamu.
Sasa kwa mujibu wa takwimu, Tanzania inakadiriwa kuwa na watu milioni 7 wenye matatizo yanayohusiana na afya ya akili. Bosco,
Naam.
umri gani ambao wanaathirika zaidi na magonjwa ya afya ya akili?
Sawa. Unapozungumzia umri ni kuanzia miaka 14 mpaka kuendelea, lakini kuna kipindi ambacho watu zaidi wanakuwa na tatizo la afya ya akili.
Ndio.
Hapa nazungumzia kuanzia miaka 19 mpaka miaka 29. Nazungumzia kwenye ujana zaidi. Kumbuka tulizungumza kwamba Dar es Salaam ni kitovu kwa sababu ina vijana wengi, na ukija kufuatilia hao vijana ni umri kuanzia miaka 19 mpaka 30 ndio waliopo wengi. Kwa hiyo unapozungumzia huu umri, wengi wanapitia changamoto za afya ya akili, lakini pia na changamoto za kisaikolojia, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kila kitu ambacho anakifanya, mazingira yote ambayo anaishi yanakuwa yanahusanishwa moja kwa moja kuweza kumsukuma yeye kupata magonjwa ya akili. Ndio.
Sawa. Takwimu za shirika la afya duniani WHO zinasema takriban watu kwa mwaka 2020 takriban watu bilioni 1 walikuwa wanaishi na magonjwa ya akili, huku wengi sana ambao wako kwenye hatari, yani wako kwenye danger zone, eneo la hatari ni kuanzia miaka 15 mpaka 39 na kuendelea kama ulivyosema Bosco. Kwako Sara, dalili za magonjwa ya akili ni dalili zipi zile za mwanzo mwanzo, alafu tutakuja tutamalizia na Bosco.
Dalili za magonjwa ya akili ni pamoja na mtu kwanza anaweza akawa na msongo wa mawazo siku nzima. Anakuwa na msongo wa mawazo, anakaa mpweke. Pia dalili nyingine za mtu mwenye magonjwa ya afya ya akili utamjua kwa kumuona anajitenga. Mtu mwenye magonjwa huwa anajitenga, anakaa mwenyewe. Pia anaweza akawa analia bila sababu. Unaweza ukamwona mtu analia bila sababu, huyo pia unaweza kujua ana tatizo la magonjwa ya afya ya akili na sababu nyingine nyingi.
Bosco, sababu nyingine?
Naam. Sababu nyingine kwa kuongezea hapo ni wengine huweza kupata dalili ambazo ziko kimwili. Hasa dalili ambazo ziko kimwili zipo nyingi zaidi.
Ndio.
Unazungumzia kichwa kuuma, uso kuvuta, macho kutokuona vizuri, shingo, mabega kuweza kuuma, tunazungumzia mgongo au uti wa mgongo kuuma, tunazungumzia tumbo, tunazungumzia kujihisi kutapika au kutapika kwenyewe, wakati mwingine unahala, mikono kuuma, mwili kuvuja jasho, mwili kutetemeka.
Vipi kwenye mikono, kuna wale wengine mikono huwa inatoa sana jasho.
Zile ni changamoto za kisaikolojia, sio magonjwa, lakini ana changamoto ambazo kwa namna moja ama nyingine akija kwetu tunampatia matibabu.
Aha.
Ndio, tunazungumzia miguu kuuma, kushindwa kunyanyua miguu, miguu kufa ganzi, kama una madonda ya tumbo, madonda ya tumbo kuuma sana kama yalikuwa hayaumi, mapigo ya moyo kwenda kasi, tunazungumzia kujihisi kizunguzungu.
Ndio.
Hizo ni dalili za kimwili ambazo zaidi zinakuja kuzalisha magonjwa ya kimwili. Lakini Sara amezungumzia upande wa dalili za kisaikolojia. Kwa kuongezea, kushindwa kutulia juu ya jambo ambalo ulikuwa unalifanya, kuwa na mawazo yanayokimbia sana, sawa.
Pia kuwa na mawazo ya kutaka kujiua.
Kujiua, ndio,
Kujiua, hiyo ndo wanaita commit suicide.
commit suicide hiyo. Unaona, kujikita kwenye ulevi uliopindukia. Kwa mfano, tunazungumzia labda mtu ambaye anatumia kilevi kwa wastani anatumia chupa mbili, chupa tatu, lakini akishapata msongo, akishakumbana na changamoto ya kisaikolojia atatumia kreti, tumia kreti mbili. Sawa, kubadilisha mfumo wako wa maisha zaidi sana, tunazungumzia mfumo wa kulala au Mtindo wa kulala kuweza kubadilika, kupata usingizi sana, kukosa usingizi kabisa, au kuamka mapema sana, kuwahi kulala, kulala mpaka unapitiliza. Tunazungumza mtu kubadilika kwa ratiba za kula, hamu ya kula, kupungua au kuongezeka. Tunazungumza mtu kubadilika uzito, kuongezeka au kupungua. Sawa, tunabadilika mtu ngozi yake kubadilika, ngozi inakuwa kama vile hupaki mafuta, imejikunja kunja.
Ndio.
Sawa. Tunazungumza mtu kujihisi yeye hafai duniani, kujichukia au kujihisi jamii inamchukia. Sawa.
Ndio.
Wakati mwingine kuona kwamba huyu mtu hana ndoto. Sawa. Kuona kila kitu anachokifanya anashindwa. Hizo ni dalili chache.
Najua zitakuwa dalili zipo nyingi sana.
Zipo nyingi sana. Ndio.
Sasa kwa kumalizia, takwimu pia duniani zinaonyesha takriban kama watu milioni 300 dunia nzima wanakabiliwa na tatizo la afya.
Ndio.
Tuachane na hao wengine milioni 3. Hao ambao wanatutazama, tuachane na hao bilioni.
Tuachane ile bilioni.
Hao wanaotutazama sasa hivi mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mingine ambapo Mental Health Tanzania inawafikia, tunawasaidia vipi?
Ndio. Ndio. Kwanza kama jinsi tulivyosema, na wakati niko nataja shughuli zinazofanyika ndani ya taasisi, nilisema kwanza tunatoa na tunaongeza uelewa na kutoa elimu juu ya afya ya akili, lakini pia juu ya magonjwa ya akili na changamoto za kisaikolojia.
Ndio.
Hiyo ni kitu cha kwanza. Hiyo ni sehemu kubwa sana ya kufanya ulinzi, lakini pia na kumpelekea mtu ambaye alikuwa anakabiliwa na changamoto kuweza kutafuta msaada zaidi. Lakini pia tunatoa matibabu ya kisaikolojia ambao watu wengi sana wanakuwa kidogo hawayazingatii. Tunatoa matibabu, na pale tutakapoona kwamba huyu mtu anahitaji matibabu zaidi, tunatoa rufaa ya kwenda sehemu ambayo unaweza kupata matibabu zaidi. Kwa sababu sisi tunathamini sana huduma ya kwanza ambayo mtu anapaswa kupata. Ni sawa sawa upate mtu ambaye amepata ajali ya moto. Mtu aliyepata ajali ya moto anahitaji matibabu ya kisaikolojia, lakini pia anahitaji matibabu ya hospitali. Kwa hiyo tukiona kwamba unafaa kwenda hospitali kwanza kabla tujaendelea na saikolojia, utapaswa kwenda hospitali alafu baadaye tutakuja tuendelee na saikolojia.
Sawa, wakitaka kuwapata wanawapata vipi?
Ndio. Kwanza wanaweza kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunatumia Mental Health Tanzania, Twitter tupo kama Mental Health Tanzania, Facebook hivyo hivyo. Tuna tovuti ambao ni www.mht.care. Lakini pia unaweza kututafuta kwa namba zetu za simu. Tuna namba ya simu ya taasisi ni 0742501501, lakini namba nyingine ni 0683551117. Ndio.
Aya, Balozi Sara, kwa kumalizia una kipi cha kuambia watazamaji?
Mimi ningependa sijui ni ombi, ningependa kuwaomba kuwa mpende kuwasikiliza marafiki zenu au watu wenu wa karibu. Unaweza ukakuta mtu wako wa karibu ana kitu muhimu cha kukuambia, lakini humsikilizi. Kumbe wewe ungemsikiliza, ungekuwa sababu ya kumsaidia. Mfano Miss USA, kama umesikia FB amejiua.
Yule amejiua bwana.
Yule inaonekana alikuwa na matatizo yanayomwathiri saikolojia, lakini hakupata mtu wa kumwambia. Kwa hiyo akachukua hatua ya kujiua. Kwa hiyo nawaasi jamii kwamba mtu akikwambia kitu au wewe mwenyewe ukipata tatizo lolote, kuwa mwepesi kumwambia mtu wako wa karibu, anaweza kukusaidia.
Haya, mtazamaji, ukipata tatizo kuwa mwepesi kushirikiana na wenzio, waambie ili tujue sababu ni ipi na tunaweza kukusaidia vipi. Leo tulikuwa tunaangazia mada inayosema chanzo na athari za magonjwa ya akili. Nilikuwa na Bosco Bosco kutoka Mental Health Tanzania, lakini pia Sara Silayo, balozi wa Mental Health Tanzania. Asante sana mtazamaji, wewe ambaye umetufuatilia kuanzia mwanzo mpaka tumefika hapa mwisho wa kipindi chetu hiki cha Mlimani Asubuhi katika sehemu ya JAHARA. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki kwa kufikia popote pale ulipo, mimi naitwa Joel Mbumi na nikutakie utazamaji mwema. Asanteni sana kwa kuja na niwatakie kazi njema sana.
Tunashukuru sana.
Aya, shukrani sana.
Haya.
Mpaka wakati mwingine pia kihitaji kufika hapa, tafika ili tutoe darasa kwa watu wanaotutazama.
Hamna tatizo, tutakaribia.
Basi bye bye kwa sasa. Endelea kutazama na kufurahia vipindi bora kutoka hapa Mlimani TV.